Bongo Trendy TV.
Watu ambao wameweza kuhudhuria usiku wa leo wa listening party ya albamu mpya kabisa ya Beka Flavour ni Tunda Man. Kama ambavyo unamuona upoaji umezingatiwa. Yes, bana, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Mzuka mwingi.
Mia.
Bana, ningependa kusikia comment yako kwa sababu umetoka kusikiliza albamu mpya ya Beka Flavour, umeionaje?
Yeah, nimesikia ni album fulani hivi inaeleweka. Ni album nzuri, ni album ambayo watu wanatakiwa kupewa sikio. Yaani anatakiwa kupewa sikio Beka, sikio watu wasikilize, ni ngoma kubwa, ni ngoma kali. Kufanya album ni hatua moja kubwa sana. Mimi nilifanya album tatu 2009, 2010 na 2011. Kwa hiyo najua ni album inakuwaje.
Tunda Man, eh bwana Tunda Man.
Niko na
Yeah, niko na Tunda Man. Shii!
mkali wao, au sio bwana?
Hatari, bwana albamu unaonaje?
Album iko vizuri, wewe unaonaje?
Ba mdogo mimi niko naambia vijana yani wanyie hiyo nyie mnaona kama mimi au nyie au mjaona vizuri?
Unaojiwa huku.
Baba.
Albamu ikoje? Albamu baba. Yes.
Okay, upo kwenye game kwa muda mrefu sana na umesema umeshatoa albamu zako kama tatu nadhani, ni muda kidogo. Ni utofauti upi unauona kwenye albamu mpya ya Beka na nyingine ambazo labda ushakuzisikiliza before?
Ya, sisi zamani tulikuwa tunauza album kwenye tape. Yeah, watu wanunua tape, wanafanikiwa kununua tape, lakini this time lazima uwe na numbers nyingi katika social network. Yaani huwezi kutoa tu ngoma au kutoa album au kutoa EP ambayo hauna namba nyingi kwenye social network. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba numbers zinatakiwa. Uuzaji wa album sasa hivi ni ngoma ni zile zile, lakini tu uuzaji tu mbadilika. Mwanzo tulikuwa tunauza manually, sasa hivi digital. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ambayo ya zamani na sasa hivi. Yeah.
Sasa hivi pesa inaingia nyingi kuliko zamani, sio?
Sidhani, maana mimi nishawahi kuchukua album milioni 60 ya zamani ya 2009. Yeah, kweli ripoti nishawahi kuchukua milioni 60. Kwa hiyo sidhani, yani kwa sababu mimi nimetoa nina EP ambayo inatoa mwisho wa mwezi huu au mwanzo wa mwezi ujao. Haijafika hela ambayo mimi nilichukua miaka 10 na ngapi iliyopita. Kwa hiyo naona kabisa ni kwamba ni hela hizi hizi ambazo tunacheza nazo, lakini kwa sababu tunahitaji watu wasikize ngoma. Kama mimi ni mvivu wa kutoa ngoma, kwa hiyo nikisikiza EP, mtu akisikiza EP anasikiza ngoma nyingi kwa wakati mmoja. Yes.
Kadri ambavyo siku zinazidi kwenda ndivyo ambavyo muziki unazidi kuwa, haswa Bongo Flava. Upo kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Ningependa kusikia comment yako kuhusiana na competition, lakini pia ukuaji wa muziki wa Bongo Flava unaonaje?
Yaani mziki umebadilika kwa biashara. Kwa hiyo wafanya biashara ambao sio wanamuziki tunao. Si umenipata au hujanipata? Yaani mziki umekuwa biashara. Kwa sasa hivi kwenye mziki wa sasa hivi tuna wafanya biashara wengi wa mziki kuliko wanamuziki wenyewe. Kwa kuna watu wanakuja kufanya biashara ya mziki bila kujua na kipaji cha mziki ama hana. Yes. Umenipata? Ndio maana sasa hivi ngoma sasa hivi na ngoma za zamani huwezi kufananisha. Yaani ngoma sasa hivi unaweza ukaenjoy tu kwa muda huo, au kuna ngoma zingine unaenjoy tu wakati umelewa, kwa sababu kuna ngoma mtu anasema wengine wanasifia bia, wengine wanasema kwa mtu ukisifia bia lazima uwe umelewa kidogo ndo unaipata vibe. Kwa hiyo mtu ambaye sio mlevi afu kwa ukisifia bia na maana hata pata ile kitu ambacho wewe umekisifia zaidi. Kwa point kubwa ni kwamba this time sasa hivi watu wanafanya ngoma kwa sababu wafanya biashara ni wengi kuliko wanamuziki wenyewe. Wanamuziki wameshindwa kuja kuingia katika biashara, wameshindwa kujifix kuingia kwenye biashara. Ndio maana sisi ambao tunaweza kujifix kwenye biashara ndio maana mpaka leo tupo. Lakini wanamuziki ambao wanaweza kufanya biashara, kwa nini kujitwist kutoka kuchukua muziki wao kuita kwenye biashara ni wachache. Yes.
Hii imekuwa poa sana kwako wewe, ni miongoni. Okay, sawa. Hebu endelea kwanza, asante endelea. Okay, sawa. Mwacha endelee kwanza, endelee.
Okay, umezungumzia kuhusiana na muziki biashara, lakini pia kuna wasanii ambao wanafanya muziki biashara tofauti na nyinyi ambao mlikuwa mnafanya mpaka mnadumu hadi leo.
Yaani kuna mtu anajua kufanya, kuna watu wanafanya biashara lakini hawajui muziki. Kwa hiyo si umeelewa? Yaani kuna mtu anajua muziki una hela, mimi nafanya biashara ya muziki, wewe sikuwa niingie kwenye biashara ya muziki lakini bila kujali kama I have a talent au sina.
Tunda anafanya muziki gani? Muziki biashara au muziki huu?
Mimi ni mwanamuziki kabisa. Nimekuwa kuishi kutoka 2005 mpaka 2022, na miaka 17 nipo katika game, ni mwanamuziki. Yeah, kwa hiyo ni mwanamuziki kabisa. Lakini nimeweza kufanya muziki ambao ni wa biashara pia. Wasanii wangu wa zamani, wasanii wenzangu wa zamani wengi wameshindwa kuchukua muziki kuleta kwenye biashara.
Yes.
Okay, siku kadhaa nyuma nadhani 3 au 4 nilipitia kwenye Insta story ya Harmonize, niliona amekutag kidesign kama kuna ngoma mpya inakuja, Tunda featuring Harmonize au Harmonize featuring Tunda. Niambie kuhusiana na hili, ngoma iko tayari au ilikuwa ni kuchangamsha game na nini?
Katika madogo ambao wana roho safi, roho zimenyooka, sio masnitch, ni Harmonize.
Kipi ambacho kinafanya unasema hivi?
Nimetengeneza track, nimeona Harmonize anaweza kukaa. Nimemtumia verse na beat saa 8 mchana siku ya Ijumaa. Natoka msikitini tu namtumia ile verse na nani. Saa 10 ananitumia verse, ameshapindukiza na ameshaweka. Alafu akaniambia bro, unajua hii ngoma kubwa sana. Kubwa kabisa, ni mimi kubwa naiona kabisa tangu nianze kufanya muziki Januari mpaka hii hapa Juni, si Julai, si nini nini. Hamna ngoma kali kama hii. Tunafanyeje? Bana mimi sielewi. Kushoot kwenu sasa hivi director kwa video kubwa milioni 8 9. Ah we, siwezi kutoa milioni 9 mimi kushoot video. Sio kesi hiyo. Mwambie director aje kuchukua milioni 9 hapa shoot.
Okay.
Kachukua milioni 9 kashoot.
Sasa akatoa kibunda mwenyewe.
Ah, mimi nikimzungumzia sana kwa kufuru, achana naye. Yule mtoto ana roho yake binafsi.
Okay, Harmonize akatoa pesa milioni 9 mkashoot video.
Yes. Toa, kampa director, tumeshoot bonge la video. Na nakwambia tangu nianze kutoa. Yaani verse yangu ilifutika, karudia akatoa tena milioni 3. Tena katoa, tumeenda kurudia tena. Na bonge moja la sijai kushoot video kubwa kama video hiyo. Wallahi naambia. Na video kubwa nyie mkijua na mkisikia kesho inatoka nyote wewe utarudia mara 10, utarudia mara 30.
Okay, sawa, nice. Kwa pongezi kwenda kwa
Yes, na ngoma kubwa na video kubwa. Na thanks dogo.
Lini inatoka official?
Ya tarehe 31 natoka official.
mwezi huu.
Mwezi, yani mwezi unaofuata kwa sababu sasa mwezi huu, yani leo tarehe 20, si ndio? Tarehe 31.
Kwa tunahesabu siku 11 mbele.
Itakayotoka leo tarehe 20, lakini kutokana na mdogo wangu watu album. Yes, yani hiyo ni tayari isha kwenye digital platform zote. Yani ikifika hiyo siku, yani hiyo bado mbali.
Baada ya kuweka public tu.
Bana utaona link kwenye bio, maana atapandisha yeye katika YouTube yake. Na ni kitu kikubwa kwa sababu namba zangu sio kubwa kushinda za Harmonize. Mdogo wangu lakini namba zake ni nyingi. Yes. Nataka amesema tu na hii ngoma tukitoa sekunde 5 tuna watu milioni 1.
Sawa. Hii hapa kuna baadhi ya watu watahesabu kwamba Tunda Man anafanya vizuri lakini Harmonize anaenda kumpa boost zaidi ya watu ambao watadefine hivyo. Unaweza ukajiguide vipi Tunda?
Sio kumpa boost. Kwanza Harmonize wakati yuko shule anajiita Tunda Man. Harmonize wakati yuko shule anajiita Tunda Man. Yaani yeye anaimba afa anajiita mimi Tunda Man. Kwa hiyo yani kwake yeye pia ni kitu kikubwa kufanya ngoma na mtu ambaye ana dream naye. Ndio maana nimemtumia verse saa 8 kaja kufanya verse saa 10. Kwa sababu ana respect pia. So mimi tu yani ana respect watu wengi ambao wamemzidi kiumri, wamemzidi yani kuanza kuwa star kabla ya yeye. Kwa ni mtu ambaye siwezi kumzungumzia vibaya hata siku moja. Nikimsikia mtu anamzungumzia vibaya na yule mtoto naweza akanikuta polisi akaja kumtoa Mama Samia au yeye mwenyewe.
Hapo hapo. Still pia tunaona kuna watu wanamzungumzia vibaya na wanadai kwamba tumefanya kazi naye lakini hatujapata malipo. Umesema kwamba mtu akimzungumzia vibaya tunataka tuone kwenda unaenda polisi. Kuna watu still wanamzungumzia vibaya kama kaka, kama brother
Ni nani? Yaani mimi sitaki, mimi sio mtu kuficha vita. Nani amesema hivyo?
H Baba, kwamba
Kasemaje?
Alisema alifanya naye show zaidi ya mbili au tatu, lakini hakuwahi kulipwa kwenye show zote hizo ambazo ana nyimbo za kwake
Nyimbo ni ya nani? Nyimbo ni ya nani? Ile nyimbo ni Harmonize X.
ni Harmonize.
Harmonize X Awilo pamoja na H Baba.
Ya, kwa Harmonize amemshirikisha H Baba pamoja na, sio, umeelewa?
Awilo.
Mimi leo huwezi kuniambia eti Chidi Benz hajapata Naila hela. Sasa no nini? Naila kwani nyimbo yake? Sio, umeelewa? Huwezi kupata nyimbo ya kushirikishwa ukapata hela kwa nyimbo ya kushirikishwa. Hata hii nyimbo tutoa mimi na Harmonize. Harmonize hawezi kusema hivi sijapata hela kwa nyimbo ya Tunda Man. Sio kweli. Yeye kashirikishwa. Mimi niko na show anakuja, anachokitaka labda anataka nguo, anataka kitu, shika, njoo ufanye show yangu, ondoka. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumzia featuring afa hajapata hela, huyo akili zake mpimeni. Yeah.
Okay. Umesema umefanya kazi na Harmonize, lakini pia umesema kuwa ngoma yako itapostiwa kwenye YouTube channel ya Harmonize. Hii ina maana kuwa pesa itakuwa inaingia kwenye YouTube channel yake. Makubaliano gani ambayo mmeingia sije katoka baadaye?
Hayo makubaliano mimi na yeye tuachieni. Mimi nilikuwa Tip Top zaidi ya miaka 9, miaka 8, lakini wakati niko Tip Top sina mkataba na Tip Top, ni roho tu. Kwa vitu vingine ukifanya kiroho Mungu anakulipa. Kuna vitu ukifanya kwa sababu ya hela ufiki mbali. Mimi mtu akinipunguzia riziki ndio wananiambia kwamba unaishi miaka mingi, kwa sababu dini inasema hivi, Mpaka riziki zako ziishe ndio Mungu akuchukue. Ujue haufi kibulebule. Lazima riziki zako sio zimekwisha, Mungu anasema huyu jamaa sasa hivi atapata kupata tabu, wewe aje kupumzika huko. Sio maana kwa wewe ukichukua riziki zangu ndio maana unanichelewesha mimi, nitaipata kwa muda mwingine. Kwa hiyo mimi muda wangu wa kuishi unazidi kuwa mwingi.
Okay, sawa.
Kecha.
Mtaji wa msanii siku hizi ni digital platform zake, tunazungumzia kwamba audio marketing na nini na nini.
Yes.
Tumeona kuna wasanii wanapata hela kupitia digital platform zao.
Yeah.
Pengine hauni haja hii ngoma kaa katika YouTube channel yako ili kukuza akaunti yako, wafuasi wazidi kuongezeka.
Sasa nisikize nikwambie. Ni YouTube tu. Ni YouTube only ndio nimemkabidhi Harmonize. Lakini kote vitu vyote mie vyangu.
Subscribe za wataki.
Na kwa sababu mi binadamu nina roho. Akanisaidia vitu kibao, mimi namlipa nini? Mimi ningekuwa mwanamke ningesema nitaenda kudozi naye sasa siku tatu. Haya mimi mwanaume. Kuna vitu vingine mfanyeni kwa mtu akaonyesha moyo na wewe unaonyesha moyo.
Okay. Harmonize umesema upo tayari kumtetea kwa chochote lakini kwenda polisi na vitu kama hivyo. Harmonize sasa hivi anateswa na mapenzi. Tunaona jinsi ambavyo analia, kanunua range kwa ajili ya Kajala na vitu kama hivyo.
Mimi mwenyewe kurusha DM zangu hapo kwa Kajala na mbembeleza kinoma rudi kwa mwana.
Takasa.
Sikuonyeshi tu. Yani yale mapenzi pia sometimes yaingiliwe, lakini mimi nafikiri tu watakaa sawa tu. Maana hamna Kajala hizo kukaza hivyo ni kukaza kabisa. Moyo huo nayo kushikilia bomba kuanzia Temeke hadi Tegeta unaweza. Kwa hiyo yani mapenzi yataka sawa tu, mimi naamini hiyo atakaa sawa na haya mapenzi, na labda sometimes na ukweli napenda kweli usije kama mwanzo. Lakini akijihakikishia Kajala kama fresh, baridi yani mbona.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao uliimba ile ngoma kwamba mwanamke mume wake ukisema basi bro utaumia. Ni ngoma yako inayojirekodi. Kwa moyo Kajala umesema basi. So Brother Rajabu ana force.
Au umemsemea sasa. Wewe naye vipi?
Ndio nyimbo unasema hivyo lakini
Sasa unaona umemsemea.
so ni unaikana nyimbo yako.
Yani yeye anaweza kusema uje kutoka moyoni. Wewe unajua kama wewe moyo wa Kajala unao?
Okay.
Mwanamke akitoka moyoni mwenyewe, akitoa moyoni kama mimi sikutaki ndio sikutaki. Haya wewe una moyo wa Kajala au unajishaua? Si moyo ule ule tu. Ya mimi naondoka, na swali lingine.
Sawa, tumemaliza.
Bongo Trendy TV.